Sasa naomba nielezee mpango wa David Ben Gurion alikuwa nao juu ya Adolf Eichmann. Nikikwambia kwamba suala la Holocaust, yale mauaji ya Wayahudi milioni 6 ni maarufu zaidi sasa hivi duniani kuliko ambavyo ilikuwa miaka ya 50, unaweza usiamini. Na hiyo ndiyo hasara ya historia. Unatazama mambo katika namna ambayo huyaishi. Katika namna ambayo huwezi kuhisi kama wale watu ambao wameishi hiyo historia. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, kila nchi ilikuwa inavuja damu. Vita ile iligharimu roho za watu takribani milioni 61. Kila mtu alikuwa analilia watu wake. Suala la Wayahudi milioni 6 kuuawa halikuwa kipaumbele kipindi hicho kwa nchi nyingine. Kila mtu alikuwa na kilio chake. Mtu kama Mjapan aliyepoteza karibia watu milioni 1 kwenye vita. Jumlisha kitendo cha wao kudondoshewa nyuklia vichwani malaki ya watu wakafa ndani ya sekunde na ardhi kubakia tasa. Isiyo na uwezo wa kufuga wala kulima tena. Ulimwengu mzima kila nchi ilikuwa kwenye matanga yao. Ulimwengu mzima ulikuwa unavuja damu. Ulimwengu mzima ulipoteza watu milioni 61 kama ambavyo nilitangulia kusema. Kwa hiyo miaka hiyo ya 60 ilikuwa haishtui kwa Wayahudi milioni 6 kuuawa. Ndiyo, ni jambo baya, lakini kulikuwa na mambo mabaya zaidi ya hilo. Mfano jumla ya watu milioni 61 walikuwa wamepoteza maisha kwenye vita. Wajua ubaya mwingine wa historia ni kwamba ni nani anaandika historia. Ndio maana wapaswa kuwa makini sana unapoisoma historia. Nikupe mfano, umewahi kusikia nani anamtuhumu Rais Harry S. Truman kwa ukatili uliopitiliza aliofanya kwa kuua watu zaidi ya 300,000 ndani ya sekunde kadhaa tu, kwa kuamuru mabomu ya nyuklia yadondoshwe Hiroshima na Nagasaki? Moja tukio baya zaidi la ukatili zaidi na la kutisha zaidi kuwahi kutokea duniani. Umewahi kusikia wanatuhumiwa yeye au Roosevelt? Badala yake wanahesabika kama mashujaa kwa kumaliza vita kuu ya pili. Lakini hujawahi kusikia wakilaumiwa. Hujawahi kusikia sababu ya swala lile lile ni nani anaiandika historia. Au jiulize kwa nini kila kiongozi wa taifa la Russia ulimwengu huwa tunawaangalia kama makatili, madikteta, wauaji. Ni kuanzia Stalin, Nikita, Malenkov, Bulganin, Yeltsin mpaka huyu Putin. Wote tumewaona makatili, madikteta na wauaji kwa nini? Unarudi pale pale, nani anaiandika historia? Historia imegubikwa na propaganda nyingi sana. Na ubaya wa propaganda inaleta matokeo. Narudia kusisitiza kwamba tofauti unavyoweza kudhani swala la mauaji ya Wayahudi ni maarufu zaidi sasa kuliko ambavyo lilikuwa miaka ya 50. Na hiyo si bahati mbaya bali ni juhudi za makusudi zilizofanywa na David Ben Gurion, ambaye anahesabika kama ndiye mwanzilishi wa taifa la sasa la Israeli na waziri mkuu wa kwanza kabisa. Ben Gurion aliona hatari ambayo ilikuwa mbele. Wayahudi kwa uhalisia walikuwa wanasakamwa duniani. Hiyo ilikuwa ni kweli kabisa. Na pia kila upande wamezungukwa na nchi adui. Walikuwa wanahitaji protection. Protection kweli kweli, sio protection ya mitutu ya bunduki. Bali protection mioyoni mwa watu. Aliona hatari ya dunia kusahau madhila ambayo Wayahudi walifanyiwa kama ambavyo dunia imesahau wa Japan, walichofanyiwa na Marekani. Au watu wa imani ya Kiislamu 40,000 waliouawa kule nchini Georgia, na matukio mengine ya kutisha ambayo yamesahaulika. Aliona hatari ya historia ya kuuawa kwao kusahaulika kwenye shelves za vitabu vya historia. Na matokeo yake wakaanza kusakamwa upya. Au hata tukio kama hilo linaweza kutokea tena mbeleni. Au uendelevu wa taifa lao pale lilipo katikati ya maadui kutetereka. Mpango wake ulikuwa rahisi kabisa lakini ulikuwa matokeo adhimu mno. Ilikuwa ni programu ya propaganda ambayo alikuwa ameipangilia sawia kabisa lakini alikuwa anahitaji kielelezo.
Anahitaji simbo ya propaganda hiyo adhimu zaidi, ambayo alikuwa ameipanga ili iwe effective zaidi. Na ndio maana kipindi kile alipoletewa intelijensia kuwa kuna mtu anahisiwa kuwa ni Eichmann, amebainika yuko huko nchini Argentina. Akasisitiza liwake jua au inyeshe mvua. Lazima mtu huyo akamatwe na kuletwa nchini Israel kwa sababu ana mkakati anataka kuutekeleza. Mkakati ambao Eichmann ni kiungo muhimu zaidi. Sababu ndiyo simbo ambayo alikuwa anahitaji a high ranking former Nazi officer. Sitaki kuchambua kesi ya Eichmann namna ambavyo ilikwenda. Niseme tu kwamba Eichmann alipofikishwa nchini Israel, ulimwengu mzima ulitetema. Dunia nzima ikatangaziwa kwamba mmoja ya mabosi wa chama cha Nazi amekamatwa. Mmoja ya mainjinia wa mauaji ya Wayahudi milioni 6. Kesi ya Eichmann ambayo ilichukua takribani miezi 14. Ilirushwa moja kwa moja na vyombo vya habari, yani televisheni zote na redio zote kubwa ulimwenguni. Kwa muda wa miezi 14 ulimwengu mzima ulisimama. Ulimwengu mzima ulisikia toka kwenye kinywa cha injinia wa mauaji mwenyewe, namna gani Wayahudi walikusanywa kwenye mageto huko Ulaya. Namna gani walirundikwa kwa pamoja kiasi kwamba watu mpaka miili ilikuwa inaoza wakiwa hai. Namna gani ambavyo Wayahudi walikuwa narundikwa kwenye vyumba vya vioo na kufunguliwa gesi ya sumu. Namna gani Wayahudi walikuwa napangwa mstari ukutani na wanajeshi wa Kijerumani kuwatandika risasi. Namna gani Wayahudi wengine walikuwa nalazimishwa kufanya kazi kwenye furnace. Yaani tanuru ambalo lilikuwa linatumika kuchoma maiti za Wayahudi waliouawa kwa gesi au kupigwa risasi. Mioyo ya watu ilishikwa ganzi wakisikiliza simulizi za mauaji ya kikatili toka kwa Eichmann mwenyewe. Ulimwengu ulitoa machozi. Kwa miezi 14 watu walikuwa wakisikiliza simulizi hizo za kutisha. Hii ndiyo ilikuwa kesi kubwa zaidi kwa karne ya 20. Kuna watu wanasema kesi za O.J. Simpson ndio kesi kubwa zaidi kwa karne ya 20. Ni kwa vile hawajui historia. Kesi ya Eichmann iliteka ulimwengu kwa namna kipekee kabisa. Fikiri kwa muda wa miezi 14 mtu anasimulia namna gani alishiriki kwenye mauaji ya kikatili ya watu milioni 6. Kampeni hii adhimu ya propaganda, natumia neno propaganda kwa sababu ya kukosa neno zuri zaidi. Nikisema propaganda simaanishi kwamba siamini kwamba Wayahudi milioni 6 waliuawa, la hasha. Ni vile nakosa neno zuri zaidi kueleza. Kwa hiyo kampeni hiyo ya propaganda ya Waziri Mkuu Ben Gurion ilifanikiwa kwa 100%. Kama ambavyo nilisema propaganda huleta matokeo. Tangu hapo vuguvugu la kupinga antisemitism likapamba moto. Mtu yeyote ambaye alithubutu kuwasakama Wayahudi alikiona cha mtemakuni. Dalili yoyote ya kutaka kuwasakama Wayahudi dunia nzima iliungana kupinga. Kwamba Wayahudi wapaswa kulindwa ili wasije kufanywa tena ukatili kama ule. Ulimwengu wote ukaungana kuwalinda Wayahudi mpaka leo hii. Kwenye makala yetu ya nusu damu, nusu majivu, kuna mahali tumeandika kwamba Israel ndio nchi pekee duniani ambayo wanaweza kufanya lolote watakalo na asitokee hata mtu wa kuwakemea. Mpaka leo hii hata Israel wafanye jambo baya kiasi gani, hakuna hata kiongozi mkubwa anayeweza kuinua mdomo kuwakemea. Hii ndiyo protection ambayo waziri mkuu wa kwanza na mwanzilishi wa Israel, David Ben Gurion, alikuwa anataka kuachia wa Israel. Ndiyo mkakati ambao alikuwa nao na alikuwa akimuhitaji Adolf Eichmann aweze kutekeleza. Protection ambayo mbegu yake ilipandwa mwaka 1961 na mwaka 1962. Kwenye ile miezi 14 ya kesi ya Adolf Eichmann. Hii inaifanya operation finale kuwa sio tu moja ya operation adhimu ya kijasusi, bali ni moja ya operation muhimu zaidi ambayo iliamua mwelekeo wa dunia mpaka leo hii. Shukrani sana kwa kusikiliza makala hii kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo twahitimisha.
Tukutane tena kwenye makala mpya tutakayoianza hivi karibuni. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.